Greetings in the name of Jesus Christ. My name is Reverend John Kavita of Upendo Worship Centre at the River. This is our Sunday sermon, second service, and I want to welcome every one of us that we may be blessed together. I am reading one verse from the book of Genesis. And so I am reading Genesis chapter 29 and verse 25. Genesis chapter number 29 and verse 25. In the morning, behold, it was Leah. And Jacob said to Laban, "What is this you have done to me? Did I not serve with you for Rachel? Why then have you deceived me?" Let us pray together. Father, in the name of Jesus, we thank you for your word. Thank you for this time that you've given us that we may listen from you, our Father and our God. And I pray in the name of Jesus that, Lord, as we listen from you, that you may bless us. Speak to us, speak to our hearts. We thank you and we honor you. In Jesus' name we pray. Amen. So today, men of God, I want us to share briefly about destroying the spirit of Leah. Destroying the spirit of Leah. Where we have read, men of God, this is Jacob. Jacob has gone to his father-in-law, Laban. He's worked for 7 years so that he may get the wife of his choice, Laban's second daughter, who was Rachel. But then he was given the daughter, I mean the first daughter by night, who was Leah. And so they slept. And when he woke up in the morning, he realized that it was Leah and not Rachel, as he had agreed with the father or his father-in-law, Laban. And so Jacob was somehow distressed. He confronted his father-in-law. But I want you to remember that it was a taboo to marry an elder daughter when the younger sister is there. I mean, to marry a younger sister when the older sister is there. The Jewish culture did not allow that. It is like the Kamba culture. You know, in the Kamba culture, you cannot pay dowry for an older sister when the younger sister is there. So this is what happened. And so Jacob was distressed. And he went ahead and faced Laban, and he had to work again for 7 years now to get the wife of his choice, Rachel. And so I want us to speak briefly about Leah. Remember, although at the end of it, Jacob loved Leah so much, I don't want to major on such. But here in the beginning, I want to tell you that the spirit of Leah is a spirit of delay. Number one, it is a spirit of delay. The spirit of Leah is a spirit that causes delay In one's life. I could be talking to someone today ambaye anaandamwa na roho hii ya Lea, ambaye mambo yako yanachelewa. Unapofanya mambo yako yanachelewa. Whenever you plan to do things, you have to work too much to get it. Unajua hii roho ya Lea ni roho ambayo inakufanya you work too much with little pay. Kwa sababu Jacob had to work for 14 years so as to get the wife of his choice, yet he was entitled to work for 7 years. I want to tell you, hii ni roho ambayo inasumbua Wakristo sana siku ya leo. Roho ya kucheleweshwa. Unapata mambo yako kila wakati ni kucheleweshwa. Nimekuja kukataa roho ya Lea. I have come to break the spirit of delay in your life in the name of Jesus Christ. Huenda ninaongea nawe ambaye umeomba mchumba miaka mingi. Wakati wako wa kupokea mchumba umefika, but then your destiny has been delayed. Remember, the spirit of Leah causes the delay of destinies. I have come to cancel in the name of Jesus Christ. Wewe ambaye Mungu alikusudia uwe na kazi njema na umetafuta kazi, ndio umesoma, you have got good papers, but you have never gotten a job. I have come to destroy the spirit of Leah in your life in Jesus' name. Hallelujah. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu ananielewa? Nimekuja kukuambia kwa jina la Yesu, ikiwa una imani pamoja nami, tukatae hii roho ya Lea katika jina la Yesu Kristo. Number 2, the spirit of Leah is a counterfeit spirit. It is a fake spirit. Ni roho ambayo inakuletea kile ambacho si kile ulitarajia. Yaani unaomba hiki na unapata kile. Unajua, in the medical field kuna dawa ambazo tunaziita originals. There are originals na kuna zingine ambazo tunaziita generics. Generics ni kitu karibu na original, lakini kuna zingine tunaziita counterfeit. Counterfeit medicine ni kitu kibaya kabisa, ni kitu tofauti kabisa. Na hii roho ya Lea, it's a spirit that brings counterfeit. Yani unaomba hiki na unapata kile. Nimekuja kukataa roho ya counterfeit, a fake spirit in the name of Jesus. You know, in our nation Kenya, kuna wakati kulikuwa tumepata masimu ambayo yalikuwa yanatoka China, eh? Masimu ambayo serikali ilifika mahali yakayafunga. I want to tell you I was affected. My phone ilienda off. Na nimekuja kukataa roho fake, spirit ya Mchina, spirit ya Lea. Nimekuja kukataa katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe ambaye unaomba kwamba Mungu akupee mume, unaomba, umeomba na unahisi kwamba wakati wako wa kupata mume umefika. Shetani anaweza kukuletea yule ambaye siye na uanze kuona ni kama ni yeye. Nimekuja kukataa hiyo roho ya counterfeit spirit. Nimekuja kuivunja katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Huenda ninaongea na mtu hapa ambaye anaona kwamba wakati wake wa kubarikiwa na kazi umefika. Shetani anafungua milango yake, and sometimes unaweza chagua kile ambacho ni cha shetani so that you may have a counterfeit. That is the interest of the devil. Hii roho ya Lea nimekuja kuikataa. May you get something original from God in the name of Jesus Christ. Hallelujah. Am I talking to someone? And so lastly, this spirit of Leah is a spirit that brings conflicts. Kumbuka, baada ya kuoa huyu na baadaye akaoa Rachel, Japo waliishi pamoja, lakini waliishi kwa shida sana. Hawa wanawake waliishi kwa conflicts. Nimekuja kukuambia kwamba spirit of Leah is a spirit that brings conflict. Roho ya visirani, roho ya kukataliwa, roho ya kupingwa. Every time in Jesus name, nimekuja kukataa hiyo roho ya kupingwa. Nimekuja kukuambia kwamba utasonga mbele pasipo na shida. Roho ya kisirani kazini, roho ya kisirani nyumbani, roho ya kisirani na mzee wako, nimekuja kuikataa katika jina la Yesu. Unajua wale watu ambao wameandamwa na hii roho ya Lea, unapata kila mahali aendapo ni kisirani. Ukienda kazini kisirani, ukirudi nyumbani kisirani, ukienda kanisani kisirani. Nimekuja kukataa roho ya Lea katika maisha yako. Roho ya Lea inakuleteanga fake friends, marafiki wa kukuletea kisirani kila wakati, watu ambao wanajifanya ni marafiki zao na ni zako, na huku wanakukula kinyume nyume, wakati haupo wanakuongea vibaya sana. Roho ya Lea nimekuja kuikataa katika maisha yako. Unapandwa na pressure kwa sababu ya hii roho. Kila mahali uendapo ni vita visirani, kila mahali uendapo ni kuteta. Hata ukienda kwa ofisi mpya utashangaa muhindi anakuchukia tu bure. Hii roho ya Lea nimekuja kuikataa katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu akupe kibali katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. And so as I wind up, men of God, nimekuwa sema kwamba hii roho ya Lea ni roho, a counterfeit spirit, ni roho ambayo inakuletea vitu fake, na Yesu wetu is an original God, anakuletea vitu original. Kwa hivyo vitu fake tumekataa katika jina la Yesu. Number 2, tumesema kwamba ni roho ya delay, yani roho ya kucheleweshwa. Our God comes on time. It does not come later, neither does he come early. Kwa hivyo ninaomba katika jina la Yesu, Mungu wetu akamalize hii roho ya kucheleweshwa katika jina la Yesu katika maisha yako. And number 3, ni roho ya visirani. It is a spirit of conflict. Nimekuja kukataa. Mbona Mungu wetu ni amani. Yesu Kristo ndiye baba wa amani, ndiye baba wa amani. Ninaomba kwa jina la Yesu upate amani katika maisha yako. Haleluya. Ninataka tuombe pamoja. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante ni kwa ajili ya neno lako. Ninaomba katika jina la Yesu ni kwa ajili ya msikilizaji ambaye na mtazamaji ametazama na kusikiliza video hii. Ninaomba katika jina la Yesu ubariki watu wako. Ninaomba ukutane na mahitaji yao. Ninakataa roho ya kucheleweshwa. Ninakataa roho ya visirani. Ninakataa the counterfeit spirit in the name of Jesus Christ. Ninaomba Baba ubariki wanao. Ninaomba uinue wanao katika maisha yao katika jina la Yesu kwa wakati wao. Ninavunja roho ya Lea katika maisha ya wapendwa watu wako katika jina la Yesu Kristo. Onekana Yesu na uwatawale. Ninaomba Jumapili hii, mwana wa Mungu, ni kwa sababu ya roho ambayo imeingia Kenya, roho ya corona, ili Baba uimalize, kwa maana wewe ndiwe unayeweza. Tizama vile tunaendelea na kuumia, makanisa yamefungwa, makazi yamefungwa. Oh, mwana wa Mungu, tutaelekea wapi? Nina imani kwamba unatujua na unatuelewa na una mpango mwema ni kwa ajili yetu. Ninaomba katika jina la Yesu ili ulete suluhisho katika maisha yetu, katika nchi yetu ya Kenya, katika jina la Yesu Kristo. Tuonekanie na utubariki. Tunakupenda, tunakusujudu. Kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. Amen. Basi barikiwa na kutakia kila la heri. Amen.